Magufuli oye!
Hawa ni miongoni mwa vijana waathirika wa matumizi ya dawa za kulevya jijini Mbeya, ambao kwa mara ya kwanza wanakutana na kiongozi wa juu wa serikali mkoani Mbeya. Wanatoa ushuhuda na hisia zao mbele ya mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert Chalamila juu ya athari iliyosababisha wao kujiingiza katika matumizi ya mihadarati.
Kwani tumechoka na hayo madawa ya kulevya. Ikiwezekana wazuie huko ambako yanaingia mabandarini, maairport, wakamate kwa vyovyote vile, asifike kabisa huko.
Hata wanaouza tuage tunawakamata wenyewe.
Sisi tumechoka mzee, na tuko tayari kuyaacha. Mpaka sasa tunashukuru Mungu na maendeleo tunayapata, hata 10,000 10,000 tunashika hizi tulikuwa tushiki. Tumejaribu kuacha bila dawa madawa ya kulevya, tumeshindwa mkuu. Tumeshukuru sana, ndo kama hivi Mwenyezi Mungu amenisaidia, nilikuwa siwezi hata kushika shilingi 100 mfukoni au 200, chochote nikiwa nacho kizuri nauza. Tulikuwa tunachukua vitu nyumbani tunapeleka kwa wazungu. Nashukuru mkubwa wangu, tunapeleka kwa wao wanaita wazungu wauza madawa ya kulevya ili tupate hela ya kutumia madawa ya kulevya.
Bana mheshimiwa, sisi tunakukaribisha Mbeya na sisi vijana wako tunakuunga moja kwa moja kwa jitihada zenu za kupingana na haya madawa ya kulevya. Sisi hapa kama vijana ambao tumejiamua kunywa dawa na kuachana na haya madawa, pia tunaenda kunywa dawa tunarudi hatuna ajira. Pia kuna wenzetu bado wanaendelea na matendo ya uovu. Pia katika mambo yako utakuwa unaangalia, pia naomba utukumbuke kama kutakuwa kuna nafasi huko kama ulivyosema huo unatuchomeka pia.
Kwa mimi yani toka nimeanza kutumia madawa ya kulevya mpaka leo hii, yani wewe ni kiongozi wa kwanza ambao kwa mimi nakaa na kusikiliza. Kwa hiyo nakushukuru sana mzee, kwa kwanza kuacha kazi zako kuja kutufuata, kuja kutusikiza vijana wako.
Tumefurahi sana na ndugu zangu, yani tulivyokuja kukujua wewe na kuongea na wewe mawili matatu. Tofauti hata na yule kiongozi mwingine aliyekuwepo, hajawahi tuita kama hivi sisi. Hata siku moja kusema vijana wangu njoneni tu, hata tubadilishe mawazo moja au na hivi mzee wangu, haijawahi tokea.
Angalia watu kama hao wakiingia mitaani, hivi ni uhalifu kiasi gani unakuwa unatokea kwa raia wema. Lakini Magufuli ameamua kutusaidia, kashaliona hili ni tatizo. Kwa mfano kama mimi nilivyoacha kuvuta unga, nikaamua nikajikite kwenye kilimo. Mimi ni mkulima. Lakini nikaamua nitafute pembejeo, nikajiingiza stendi kwamba nitafute 200 za kwa ajili ya kutafuta pembejeo nikalime. Lakini sasa polisi tena anakuja kutukamata, kwa hiyo tunashindwa kutafuta hela kamili kwa sababu sisi ni sisi, wanatujua kwamba sisi ni wahalifu. Kwa hiyo kwenda kwa mtu kuomba kazi ni ngumu.
Mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert Chalamila anatoa matumaini mapya kwa vijana hao, kinasibisha aina ya maisha na mustakabali wao, namna ya kushiriki katika maendeleo ya kijamii.
Kama kudanganyika iwe inatosha, mmeshadanganywa kiasi cha kutosha, kwa sababu haya madawa kama mnavyoona athari zake ni kubwa sana. Wakati mwingine unalala kama msukule kama nani, lakini kumbe ni binadamu ambaye unajitambua kwenye dunia yako halisi yenye uongozi, yenye viongozi, yenye taasisi za fedha zinaweza kusaidia, yenye madhehebu na dini mbalimbali ambazo pia mnaweza mkaombewa na vitu vingine namna hiyo. Kwa hiyo tunataka tuone kizazi chenu kinabadilika kupitia familia yenu kwa ujumla wake. Lakini jambo la tatu ni kwamba kuaminiwa sasa na jamii, kwa sababu hapo mwanzoni inawezekana mlikuwa na matendo ya kutojitambua kutokana na madawa ambayo mlikuwa mkiyatumia. Sasa nataka turejeshe ile heshima na nidhamu ili kizazi kinachotuzunguka kiendelee kuamini kwamba nyinyi ni wenzetu. Na mnapokuwa ninyi ni wenzetu, manake muwe sehemu ya kushiriki katika masuala yote ya kimaendeleo yaliyopo katika jamii, kushiriki kupata mikopo yoyote katika jamii, na kushiriki kupata mikopo ile ya serikali ambayo haina riba. Na ndio maana nikasema agenda ya tano katika vile vikundi, nikasema basi na mimi nitachangia. Lakini sasa namna gani mgawanyo wa hela utakavyokuwa, mtakuja tena kukaa hela ikiwa mkononi. Baada hapo ndipo, maana saa hizi tunazungumza hela haiko mkononi. Kwa hiyo hela ikiwa mkononi ndipo mtakaa na kupeana mawazo, na naamini mtafikia mwisho. Kwa hiyo Jumatatu Jeni atakuja ofisini kuchukua hela, na akija kupata fedha ndipo sasa mtakuja kukaa upya, mtakaa kwa pamoja na mtajadiliana. Mtaanza na mawazo aliyoyatoa brother pale kwamba jamani kuna vikundi sio vingapi, mtaangalia nyinyi wenyewe, mkikuta kuna mawazo mengine mbadala mnaweka mawazo mengine, mkikuta ni hayo hayo mnayachukua hayo hayo. Sawa sawa ndugu zangu. Lakini jambo jingine ni jitihada za kupunguza maambukizi pamoja na kuwa mabalozi sahihi. Mimi tangu nimefika na kama wiki mbili hivi, kwa nakwenda kuweka mkakati wangu vizuri ili tuanze kutumana kwenda huko mashuleni, kwenda sehemu yoyote, tukipata kiasi kidogo cha fedha kitumike kama nauli, kitumike kama nini, ili muendelee kuwa mabalozi sahihi wa kwenye mji wetu wa Mbeya.
Kwa hiyo nilikuja pia kuambia kwamba naendelea na mpango na wenzangu wa serikali ili angalau serikali ya ndugu yetu mpendwa Rais wa Jamhuri ya Muungano anapokuja hapa Mbeya, ikiwezekana muwe pia sehemu ya kutoa ushuhuda kwamba mnazidi kupona kadri siku zinavyozidi kwenda. Lakini zaidi mkawe mabalozi, mkawe mabalozi. Unajua mimi sifurahii watu wanapogombana kwa Uchadema au CCM. Mimi nafurahi kwamba mtu ale ugali kwa mtu wa Chadema, ale ugali kwa mtu wa CCM. Yaani tusijengeane chuki kwa sababu ya itikadi za vyama vyetu. Lakini tusitumie miemuko ya kisiasa kujirudisha nyuma kimaendeleo. Mtu akikutuma kwamba bwana wewe nenda kapige vioo sijui magari, mwambie nenda mwenyewe. Akikutuma mwambie bwana kunywa konyagi ukafanye fujo, mwambie nenda mwenyewe. Akikutuma akakwambia bwana nenda kafanye hivi, unamwambia nenda mwenyewe. Ila akikutuma jambo lingine unamwambia bwana mimi nipe hela nikanunue kiwanja kama nataka. Ukinipa hela nikaenda kununua kiwanja hapo sawa. Lakini mambo mengine hayo mimi sio muhusika. Kwa hiyo nendeni mkawe mabalozi wazuri, kwa sababu anayekutuma ukafanye fujo yeye amekaa ofisini. Huyo ndiyo sisi tunayemtafuta. Huyo ndiye sisi tunayemtafuta. Ambaye anataka wewe uumie ili yeye awe chumbani anafurahia wewe ukiumia. Anataka wewe ufe atokee kuhani msiba kwa itikadi zake, ili sasa huyo mimi ndiye anayemtafuta. Mimi tunataka nyinyi wote kwa pamoja tusherekee amani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini zaidi tuwe sehemu ya kutoa mawazo ya namna uongozi unavyotakiwa kuwa.
Rashid Mkwinda, MbeyaYetuOnlineTV.
TTCL Corporation. Rudi nyumbani, kumenoga.